Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam anasema alhamdulillahi alladhi sharaa alislam fasahala sharai'ahu. Kila sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameufanya Uislamu kuwa ndiyo dini, lakini akafanyaje? Akarahisisha sheria zake. Mtume amesema dini ni wepesi. Wa a'azza arkanahu ala man ghalabahu, japokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya dini hii kuwa ni nyepesi kwa kila ambaye atakayeingia katika dini hii akiufuata, lakini Uislamu wa nani? Wa Mtume na Ahlul Baiti, atakuta kila kitu ni chepesi. Na hakika tukisoma vizuri kabisa tutaona kuna tofauti kubwa mno baina ya Uislamu ambao jamii inauishi na Uislamu ambao unatakiwa kuuishi. Sasa Mwenyezi Mungu akaufanya Uislamu huu ni mwepesi, lakini akasimika minguzo za Uislamu kuwa ni madhubuti zaidi kwa yule ambaye atakayetaka kushindana na nini? Na Uislamu. Kwa sababu gani? Mwishoni kabisa atamalizia, kisha akasema faja'alahu amnan liman aliqahu. Allah kaufanya Uislamu kuwa ni amani kwa yoyote ambaye atakaye ambatana nao. Kwa hiyo atakayeingia katika Uislamu yupo katika amani. Wasilman liman dakhalahu, na ni salama kwa yule ambaye atakayeingia ndani ya Uislamu. Nukta. Wa burhanan liman takallama bihi, akaujalia kuwa ni hoja za waziwazi kwa yule atakayeuzungumza. Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam umejengwa katika misingi ya kihoja. Uislamu huu unasimama kwa misingi ya nini? Ya kihoja, sio misingi ya kimabavu, wala sio misingi ya nguvu, wala sio misingi ya pupa. Na ndio maana utatizama katika harakati aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakutumia nguvu Mtume. Mtume alitumia nini? Alitumia hoja. Alivyoanza Maka hakutumia nguvu, alienda tu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dalili moja, mbili, tatu. Ni wao tu ilikuwa wanakataa basi kwa sababu ya maslahi yao binafsi ya kisiasa, wakamfukuza. Akaenda Madina, wakampokea kwa kuelewa misingi ile ya hoja. Na hata katika jamii zote ambazo zilikuwa hazijaingia Uislamu alituma barua yenye hoja ndani. Waliposoma baadhi walisilimu na wengine walipinga kwa sababu zao, lakini ni katika msingi wa nini? Wa hoja. Uislamu haukusimama katika misingi ya kimabavu. Kwa hiyo pointi ambayo tunapaswa kuichukua tunapotaka kwenda kufanya mabadiliko, tunapotaka kwenda kuupeleka huu Uislamu, njia yake kuu ya kuufikisha Uislamu huu ni njia wepesi, njia ya hoja. Kwa hiyo inabidi uimarike katika nini? Katika hoja. Na ndio ile talabul ilm faridha, soma. Na hata unapofikisha wajadiluhum billati hiya ahsan, hiya ahsan ikafasiriwa kwamba ni kwa hoja zilizo wazi, yaani unatengua hoja kwa nini? Kwa hoja. Na hata kama ataleta hoja ya kweli unaikubali kwa hoja, usiipinge, japokuwa huyo mtu si katika imani yako, kazungumza kitu cha haki, usiipinge tu kwa sababu sio imani yako atakushinda. No, unatakiwa ikubali kwa hoja, ikubali na yeye pia. Ndivyo ambavyo Uislamu ulikuwa unafanyaje, ulipaswa kujengwa. Na ndio maimamu akasema, lau dola hii ingesimama kwa Ahlul Bait, basi dunia nzima ingeenea nini? Ingeenea Uislamu.